Na vitu vizuri vinarudi nyumbani. Na we all know kwamba Kigoma pale kesho, mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amerudi nyumbani kwa ajili ya homecoming, kwa ajili ya kuwapa show mashabiki wake pale Kigoma.
Nyumbani.
Unaambiwa jeshi la polisi mkoani Kigoma iliyolazimu wafanye maamuzi ya kumrudisha Alikiba hotelini haraka sana, tena baada ya kuchukuliwa na defender, baada ya love na Kigoma kuizingira kila kona. Yani watu walikuwa wengi kinoma, ikawabidi polisi wamchukue Alikiba wamweke kwenye defender wampeleke hotelini haraka kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana kwa ajili ya usalama wake.
Ah, nimeona. Ndo we.
Umeona bana. Sasa Sudi Breezy all the way kutoka kipande fulani cha Kigoma ametupa story kuhusiana na huo mchongo wa mtu mzima Alikiba. Anasikika live leo kwenye 255 Extra. Breezy.
Inakuwaje mzee baba?
Mzee baba, mambo shwari.
Shwari kabisa. Hivi umeshawahi ku experience kitu ambacho kimetokea leo?
Hii too much hii Kigoma hii. Maana asubuhi nimeingia hapa, nadhani kuna watu walikuwa wamelala lakini walinipokea watu wengi sana. Ila sasa hivi kwa sababu kila mtu ameamka nimekuwa issue kwa sababu nimetoka mpirani natoka hivi na wasanii wenzangu ndio balaa lote nalikuta hivi. Asubuhi pia ilikuwa hivyo hivyo yani.
Okay. Sawa sawa. Hisia zako za kwanza kabisa ukapata picha gani?
Haya yote ni mapenzi haya. Unajua mtu unaporudi nyumbani watu wanakupokea vipi? Haya yote ni mapenzi haya Sudi.
Sawa sawa. Umewahi kupanda defender kabla?
Sijawahi, ile ndio mara yangu ya kwanza kwa sababu imebidi defender aje kutuchukua pale kwa sababu singeweza kutoka hivi.
Kwa hiyo maana yake uwaga hujawahi kuwa na rekodi ya uhalifu.
Sijawahi of course.
Ushawahi kulala polisi?
Sijawahi. Mungu aninusuru. Sijawahi.
Sawa sawa. Ulipoambiwa upande defender ukusita?
Sijasita kwa sababu mimi ni raia mwema na nadhani polisi wapo kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya usalama wa wananchi.
Sawa sawa.
Haina shida hiyo.
Na mimi nikiona hivi naona kabisa unahitaji kuwa na ulinzi mzee baba. Bodyguards.
Kuna panapobidi kama sehemu kama hizi ambazo ni sehemu ambazo zina nani mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini sihitaji bodyguard wa kutembea naye labda kufanya nini. Nahitaji uhuru wangu na naimani kabisa kwamba mimi ndio public figure, lakini kuna privacy ambayo naipata zaidi na enjoy. Sitaki kutembea na bodyguard kwa sababu yani kwangu mimi haiji kabisa, ila katika hizi occasion kama hizi mara moja moja, kwa sababu kuna mikusanyiko ya watu nahitaji usaidizi kidogo.
Okay. Okay. Hebu niambie kama mashabiki ambapo hapo nje wanakusikiliza, ungependa kuwaambia nini hao ambao wameandamana kuja mpaka hapa?
Wana kiu sana na mimi hawa. Kwa hivyo nitakachokifanya ni kuwapa burudani mpaka kiu yao itoke. Amaki hawa asubuhi walikuja wakapiga kelele hapa wakatolewa na polisi. Sasa hivi wamekuja, yani hapa haondoki mtu kama unavyoona.
Nilikusikia ukiwaambia kwamba watu ambao wanashughulika na ulinzi hapa wasiwapige, wasiwaguze. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu hawa sio machizi hawa. Hawa sio ndazimu, hawa sio watu ambao wanapungukiwa na akili. Hawa mapenzi ndio wamewaleta hapa. Na wanachokifanya ni kwamba ni kuonesha ile furaha yao kwangu mimi wamefurahia kitu gani, na mimi mwenyewe wananipa moyo kutokana na wanajua kabisa mna mafanzi hapa ndani ya mkoa wetu wa Kigoma, na bado kuna wale loyo kabisa ambao wanaenda kwenda sehemu yoyote ninapokwenda na mimi wakawepo.